Hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu asema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah, atakayeshuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, yeye peke yake ndiyo anayestahili ibada, la sharika lah, hana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika Muhammad ni mja wa Allah na mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, na hakika Isa ni mja wa Allah na mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na neno lake alilolimpelekea Maryam na roho inayotoka kwake, yani Isa ni roho kama roho nyingine. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na Isa ni neno lake Allah linalotoka kwake, wa ruhun minhu, na ni roho inayotoka kwake kama nyingine. Wal jannata haq, na muislamu akaitikadi kwamba pepo ni haq, wan nar haq, na moto ni haq. Adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamtia peponi mtu huyu ala ma kana min alamal, kulingana na kile atakachokuwa nacho katika matendo. Maulama muhaddithun wanasema katika kuifasiri hadithi hii ya kwamba mtu huyo, maulama wanasema ya kwamba kulingana na amali zake ndiyo atakapotiwa katika janna ya Allah, maadamu amekufa hana shirki, amekufa akiwa na itikadi hii ya kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wal jannata haq wan nar haq, akawa na itikadi hii, akafa na itikadi hii, basi mtu huyo atatiwa peponi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa itakuwa ni muhaqiq litauhid, basi atakuwa ni mwenye kuingia peponi bighairi hisab,